Deutsche Welle, Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya jioni.
Jioni njema msikilizaji, popote ulipo na karibu katika matangazo haya ya DW Kiswahili, ikiwa tayari ni saa 12 kwa saa za Afrika Mashariki. Studioni jioni hii ni mimi Yusra Buwayhid.
Deutsche Welle, HabariZaUlimwengu.
Msomaji wako ni mimi John Juma. Kwanza ni muktasari. Maandamano yamezuka Kampala, Uganda, kufuatia hatua ya polisi kumzuia mbunge Bobi Wine kusafiri Marekani kwa matibabu. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel akamilisha ziara yake ya siku 3 Afrika Magharibi leo kwa kufanya mkutano na Rais Muhammadu Buhari nchini Nigeria. Na waasi wa Syria waripua na kuharibu madaraja kwa kutarajia mashambulizi. Habari kamili. Kampala. Maandamano yamezuka Kampala, ambao ni mji mkuu wa Uganda, kufuatia hatua ya polisi kumzuia kiongozi ambaye pia ni mwanamuziki aliyegeuka mwanasiasa wa upinzani Bobi Wine kusafiri Marekani kwa matibabu baada ya madai kuwa alipigwa. Mbunge mwenzake Francis Zaake naye amezuiliwa kuelekea India kwa matibabu. Maandamano ya kupinga hatua ya wabunge hao kuzuiliwa yamefanyika sehemu tofauti tofauti mjini Kampala, huku waandamanaji wakichoma magurudumu na kuziba barabara. Polisi imesema maandamano hayo yamedhibitiwa. Bobi Wine ambaye jina lake kamili ni Kyagulanyi Ssentamu alizuiliwa katika uwanja wa ndege wa Entebbe. Hatua ya polisi imechochea mvutano wa kisiasa kati ya serikali ya rais wa muda mrefu Yoweri Museveni na kizazi cha sasa kinachohofia Rais Museveni anataka kutawala zaidi baada ya kuwa madarakani kwa miaka 32. Abuja. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel anakamilisha ziara yake ya siku 3 Afrika Magharibi leo, ambapo amefanya mkutano kati yake na mwenyeji wake Rais Muhammadu Buhari wa Nigeria, huku suala la uhamiaji likipewa kipaumbele kwenye ziara hiyo. Merkel ameandamana na wakurugenzi wakuu wa kampuni za Ujerumani katika nchi za Senegal na Ghana, mbili kati ya nchi zenye kasi kubwa ya ukuaji wa kiuchumi barani Afrika. Akiwa Nigeria ambako anahitimisha ziara yake, Merkel ameahidi kuimarisha ushirikiano kiuchumi na Nigeria.
Wir haben gleichzeitig ein MOU unterschrieben,
Tumekubaliana kuanzisha kiwanda cha kuunda magari nchini Nigeria na kampuni ya Volkswagen. Hiyo ni hatua muhimu na inatoa mfano wa fursa zaidi za ushirikiano wa kiuchumi.
In unserer Wirtschaftskooperation.
Lengo la ziara ya Merkel lilikuwa kuimarisha uwekezaji katika eneo hilo ambalo sehemu kubwa ya wahamiaji wa Afrika hutokea kuelekea Ulaya. Beirut. Shirika la uangalizi wa haki za binadamu nchini Syria limesema wapiganaji wa upinzani wamelipua madaraja mawili yanayounganisha maeneo wanayoyadhibiti na maeneo yanayodhibitiwa na serikali kaskazini magharibi mwa Syria, wakitarajia kufanyika mashambulizi ya kijeshi. Kundi hilo la haki za binadamu limesema leo kuwa waasi wanaoungwa mkono na Uturuki walishambulia na kuharibu madaraja katika vijiji vya Al-Gab na kusini mwa Idlib. Hayo yamejiri wakati Syria na mshirika wao Urusi wakionya juu ya kufanya operesheni ya kijeshi kurejesha udhibiti wa Idlib mikononi mwa serikali. Idlib na maeneo jirani ndizo ngome za mwisho zinazodhibitiwa na waasi nchini Syria kwa sasa. Maafisa wa Umoja wa Mataifa wametahadharisha kuwa shambulizi katika eneo hilo linalokaliwa na takriban watu milioni 3 linaweza kusababisha janga kubwa la kibinadamu. Mkuu wa shirika la uangalizi wa haki za binadamu la Syria, Rami Abdulrahman, amesema milipuko ilitikisa eneo hilo na ilijiri baada ya waasi kuwaona wanajeshi wakitembea eneo hilo. Unaendelea kusikiliza habari hizi za ulimwengu kutoka DW Bonn. Sydney. Kanisa la Katoliki nchini Australia limesema leo kuwa litapinga sheria inayowalazimu mapadri kuripoti visa vya dhuluma kwa watoto endapo vimetolewa katika muktadha wa ushuhuda. Hali hii inaliweka kanisa hilo lenye waumini wengi zaidi nchini humo katika mgongano na serikali.
Kanisa la Katoliki lenye waumini bilioni 1.3 ulimwenguni na linaloongozwa na Papa Francis linakumbwa na utata kuhusiana na shutuma za dhuluma za kingono katika nchi kadhaa, na msimamo ambao umechukuliwa na maaskofu wa Australia unaashiria ushawishi kutoka kwa wahafidhina ndani ya kanisa hilo. Katika ziara yake nchini Ireland mapema wiki hii, Papa Francis aliwaomba msamaha waathiriwa wa dhuluma hizo na kaahidi kuwa visa hivyo viovu havitafichwa tena. Baraza Kuu la Maaskofu wa Kikatoliki nchini Australia, ACBC, limesema halikubaliani na pendekezo kutokana na uchunguzi rasmi ambalo litawalazimu kisheria mapadri kuripoti kwa polisi wakisikia kuhusu visa vya dhuluma kwa watoto hata ikitolewa kama ushuhuda. Majimbo manane ya Australia tayari yameanzisha sheria inayosema ni hatia kwa padri kukosa kufichua habari walizopata kupitia ushuhuda kuhusu dhuluma. Yangon. Vikosi vya jeshi la Myanmar leo vimewaachilia watoto na vijana 75 waliokuwa wakihudumu jeshini. Umoja wa Mataifa umesema hayo huku kukiwa na shutuma za kimataifa dhidi ya madai ya ukiukaji wa haki unaofanywa na wanajeshi katika machafuko yanayoendelea nchini humo. Tangu Myanmar iliposaini mpango wa pamoja na Umoja wa Mataifa kuhusu watoto wanajeshi mnamo Juni mwaka 2012, nchi hiyo imewaachilia watu 924 wenye umri mdogo waliosajiliwa jeshini. Hayo yamo katika taarifa ya pamoja kati ya Knut Ostby, mratibu mkaazi wa masuala ya kiutu wa Umoja wa Mataifa nchini Myanmar, na June Kunugi, mwakilishi wa shirika la watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF. Wamesema kuwaachia kwa vijana hao ni hatua moja ya ufanisi katika juhudi za serikali kumaliza na kuzuia usajili wa watoto katika jeshi la nchi hiyo linalojulikana kama Tatmadaw. Jeshi la Myanmar pamoja na wanamgambo wa kikabila ambao wamekuwa wakipigana nao kwa miongo kadhaa wameorodheshwa na Umoja wa Mataifa kwa makosa ya kuwatumia watoto kama wanajeshi. Dar es Salaam. Kifo cha hivi karibuni cha kijana ambaye familia inadai alipigwa hadi kufa na mwalimu wake kwa madai ya kuiba kimezusha mjadala kuhusu adhabu kwa wanafunzi shuleni. Chama cha waandishi habari wanawake nchini Tanzania, TAMWA, ambacho kinafahamika kwa kutetea haki za binadamu, leo kimelaani kisa hicho na kukitaja kuwa cha kikatili na kinyama. Kimeongeza kuwa kinatumai mauaji yanayotokea shuleni hayatarudiwa. Sperius Eradius mwenye umri wa miaka 13 na aliyekuwa mwanafunzi katika shule ya msingi aliaga dunia tarehe 27 Agosti katika mkoa wa Kagera, siku chache baada ya kupigwa na mwalimu aliyemshuku kuiba pochi ya mwalimu mwingine. Chama hicho kimetaja kisa kingine cha mwaka 2016 ambapo msichana alilazimishwa kuvua chupi kabla ya kuchapwa viboko na walimu wanne. Kifo cha mwanafunzi huyo kimezusha ghadhabu na mjadala kuhusu adhabu kwa wanafunzi nchini Tanzania. Mwisho wa HabariZaUlimwengu.
Deutsche Welle, DuniaYetuLeoJioni.
Na miongoni mwa yale utakayosikia jioni hii ni pamoja na maandamano yaliyozuka Kampala, Uganda, baada ya polisi kumzuia Bobi Wine kusafiri ili kutafuta matibabu. Je, hali yake ya afya ikoje kwa sasa?
Iko hivyo hivyo 50-50. Siku ile alikamatwa wa Arua alipigwa vibaya.
Matukio ya kuwaadhibu watoto kwa bakora na njia nyingine za kikatili yanatajwa kuongezeka nchini Tanzania. Lakini kwa nini tatizo hili linaendelea licha ya kukemewa sana hapo nyuma? Na maandamano dhidi ya wageni ya mji wa Ujerumani wa Chemnitz yanazidisha hofu ya kuongezeka chuki nchini humo. Je, maandamano hayo yana maana gani kwa wageni?
Kwa wageni bila shaka lazima waogope na inatisha. Yanatisha kwa sababu hasa hakuna sababu ya kufanya maandamano ya chuki kama hizi kuhaisa wageni ambao kosa lao halipo isipokuwa ni kwamba wako pale tu.
Na msikilizaji, na kwa upande wa makala tutakuwa na MtuNaMazingira na KinagaUbaga. Ukipenda kututumia maoni yako, namba yetu ni kama ifuatavyo: anza na alama ya kujumuisha, halafu andika 491621065676. Usisahau pia ukurasa wetu wa Facebook wa DW Kiswahili.
Tunaanza ripoti zetu huko nchini Uganda. Maandamano yamezuka nchini humo mapema leo kwenye mji mkuu wa Kampala baada ya polisi kuwazuia na kuwakamata jana Alhamisi wabunge wawili, akiwamo mwanamuziki maarufu wa Uganda aliyegeuka kuwa mwanasiasa Bobi Wine, wakati walipokuwa wakijiandaa kusafiri kwenda nje ya nchi kwa matibabu. Mwenzangu Rashid Chilumba amezungumza kwa njia ya simu na mmoja wa mawakili wa Bobi Wine, Asumani Basalirwa, akiwa mjini Kampala, na kwanza amemuuliza ikiwa amefanikiwa kumwona Bobi Wine na hali yake ikoje.
Iko hivyo hivyo 50-50. Unajua siku ile alikamatwa kwa Arua alipigwa vibaya. Walimpiga kichwa, mgongo, nafasi zingine. Alikuwa kwa hospitali Rubaga private hospital. Alikuwa amepatiwa treatment, lakini afya yake, situation yake iko hapo 50-50. Sasa jana alikuja kwa airport kwenda kupata treatment nzuri huko Amerika, lakini alikamatwa, polisi ilimtoa kwa stretcher yake, ilimtia kwa ambulance ya polisi, walimpeleka kwa hospitali ya government inaitwa Kiruddu. Leo kuwa kwa hospitali nimuona, niongeako na yeye, lakini jana wakubwa kwa polisi waliniambia alikuwa na kesi ingine, sababu wanataka akuwe hapo hospitali, wadaktari wamuone, wafanye investigation. Kama wanamaliza kufanya investigation kwa afya yake, wafanye na investigation kwa kesi ingine, wampeleke kwa mahakama Monday or Tuesday. Sasa tunangoja kuona progress ya kesi za polisi.
Ndio. Sasa unasema polisi wamesema kwamba na kesi nyingine ambayo wanaandaa shauri lake. Wametaja kuwa ni kesi gani hiyo ambayo watafikiria vile vile kumfikisha mahakamani wiki ijayo?
Tuliuliza wakubwa kwa polisi sababu director wa CID nilikuwa naye kwa airport. Nilikuwa naye kwa airport, nimuuliza Honorable Bobi Wine iko na kesi gani? Aliniambia sisi iko na kesi tunafanya investigation. Alikataa kutuambia kesi gani. Sasa na sisi saa hii pana jua kesi gani wanafanya investigation.
Sasa kwa hatua hiyo mpaka sasa ninyi wenyewe mmechukua hatua gani kama mawakili wake, ikiwa mpaka sasa unasema hamjui ni kesi gani inamkabili, bado amewekwa kwenye kizuizi kwenye hospitali, umesema hatua gani mmechukua?
Tunaenda kwa mahakama. Unajua leo tunaenda kwa weekend. Hiyo maneno yote ilikuwa jana. Leo tulikuwa tunaona vitu vitakuwa namna gani, lakini wakili wowote tulikuwa na mkutano, tunaenda kwa mahakama tupate order. Lazima aende apate treatment nje wa Uganda.
Huyo alikuwa ni wakili wa Bobi Wine Asumani Basalirwa kama alivyozungumza na mwenzangu Rashid Chilumba. Na tukibaki hapo hapo barani Afrika, utafiti wa hivi karibuni unasema watoto milioni 5 wamefariki dunia katika bara la Afrika kutokana na magonjwa yanayoweza kuzuilika katika muda wa miaka 20 iliyopita kwa sababu migogoro ya kivita iliyonyima nafasi ya kupata matibabu ya kimsingi au maji safi. Sofia Chinyenzi anakamilisha taarifa hii.
Utafiti mpya uliochapishwa kwenye jarida la masuala ya afya la The Lancet umeonyesha kwa migogoro katika mataifa kama vile Nigeria na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imechangia vifo vya hadi watoto milioni 5 wenye umri wa chini ya miaka 5 kati ya mwaka 1995 na mwaka 2015. Idadi hiyo inajumlisha waathirika milioni 3 wenye umri wa mwaka mmoja wa chini na ni ya juu zaidi kuliko ilivyokadiriwa, huku wanasayansi wakisema vifo vya kiraia vya watoto vimezidi vile vilivyotokana na migogoro ya kivita kwa zaidi ya vitatu kwa moja. Mkuu wa watafiti kutoka chuo kikuu cha Stanford Marekani, Eran Bendavid, anasema athari za vita zinazaa misururu ya athari zisizo za moja kwa moja kwa jamii ambazo zinasababishwa na magonjwa ya kuambukizwa, utapiamlo na kuvurugwa kwa huduma za msingi kama vile maji, usafi wa mazingira na huduma za uzazi.
Utafiti huo ulizingatia migogoro karibu 15,500 katika mataifa 34 miongoni mwa mataifa 54 katika muda wa miongo miwili, vilevile kutathmini data kuhusu vifo vilivyotokana na migogoro ya kivita pamoja na watoto waliozaliwa wakiwa hai na waliofariki muda mfupi baada ya kuzaliwa. Ilibainika kwamba watoto waliozaliwa katika maeneo yaliyo kilomita 50 kutoka maeneo yanayoshuhudia vita walikuwa katika hatari kubwa ya kufariki dunia asilimia 8 katika mwaka wao wa kwanza wakilinganishwa na wanaozaliwa katika eneo hilo miaka ambayo hakushuhudiwi vita. Watafiti wanasema athari za vifo vya watoto ziliongezeka hadi asilimia 30 wakati vita vilikuwa vibaya zaidi, na kuongeza kwa viwango vya watoto wanaozaliwa wakiwa wamefariki viliongezeka mara nne zaidi vita viliposhuhudiwa kwa miaka 5 au zaidi. Athari za kuongezeka kwa vifo vya watoto ziliendelea hadi katika maeneo yaliyo umbali wa kilomita 100 kutoka maeneo yaliyoshuhudia migogoro, na athari kwa watoto waliozaliwa miaka 8 baada ya vita hivyo zilipungua. Msemaji wa kamati ya kimataifa ya shirika la Msalaba Mwekundu eneo la Afrika Mashariki, Crystal Wells, amesema, na hapa namnukuu, "Watoto ndio wanaoathirika na utapia mlo na magonjwa yanayoweza kuzuilika ambayo yanakuwa na athari kubwa wakati familia zinapokoseshwa makazi na kulazimika kuishi kwa chakula kidogo na maji salama ya kunywa," mwisho wa kumnukuu. Watafiti hao wameeleza matumaini kwamba utafiti huu utatoa shinikizo kuhusu ukubwa wa athari za vita kwa watoto na umuhimu wa uingiliaji kuhakikisha masuala ya afya ya watoto wanaoishi katika maeneo ya vita yanashughulikiwa ipasavyo.
Deutsche Welle, tunavuma kwa kishindo.
Msikilizaji, tunaelekea sasa nchini Tanzania ambako matukio ya kuwaadhibu watoto kwa bakora na adhabu nyingine za kikatili yanatajwa kuongezeka katika familia na mashuleni. Hivi karibuni mwanafunzi wa darasa la tano huko Bukoba alifariki dunia akidaiwa kupigwa na mwalimu wake. Mwenzangu MohammedKhelef amezungumza na mwanaharakati wa masuala ya elimu nchini humo Mzee Jeff Makongo kutaka kujua kwa nini tatizo hili linaendelea licha ya kukemewa hapo nyuma.
Jambo la kwanza ni jambo la maandalizi ya vijana wetu ambao ni wanakuwa walimu. Wanapokuja kufanya kazi za ualimu, kumekuwa na usimamizi ambao ni si sahihi, ni duni, na hii inatokana mara nyingi na uteuzi wa wasimamizi wa shule, walimu wakuu, ambao kama hawakuteua watu ambao ni makini, wanaojua uongozi, ni kama vile wanawaachia walimu kuwa huru kufanya wanayotaka kuyafanya. Kuna wanaozidisha mipaka kwa sababu wanakuwa wameungana na aina fulani ya ushabiki wa kutaka kusema ngoja tuwakomeshe.
Kwani mtaala wa mafunzo ya walimu nchini Tanzania unamtayarisha mwalimu kuwa mpigaji wa wanafunzi? Ni ukoje mtaala wa elimu?
Mtaala hauna kipengele chochote kinachompa ruhusa mwalimu kumwadhibu mtoto kwa namna yoyote ya ukatili. Na zaidi ya mtaala, sheria imetungwa na serikali yenyewe toka mwaka 1978 na mpaka sheria ya elimu na ambayo imekuja kufanyiwa marekebisho mwaka 2014 nadhani, ambayo haimruhusu mwalimu kumtumia adhabu ya viboko. Na hiyo sheria iko wazi kabisa kwamba kama itakapolazimika kutumia viboko vitafanyikaje na kwa kiasi gani na kwa hali gani. Kwa hiyo mtaala la hasha hauhusiani na masuala ya viboko.
Kwa nini sasa viboko vipo mpaka leo mashuleni ikiwa kumbe hata sheria ya nchi na hii inakataza matumizi ya viboko katika njia ambayo ni inaitwa ikatili?
Ya, sheria imeweka mipaka ya viboko vinapotumika. Kwa hiyo sasa ndio hapo nafikiri naungana na narudi kuongeza nguvu kwenye sababu yangu ya kwanza ya usimamizi, uongozi na usimamizi wa sheria, kwamba pale panapotokea watu wakorofi hatuwakosi kwenye jamii, lakini pale anapotokea mtu mmoja aliyekengeuka akafanya vinginevyo kinyume cha sheria, anachukuliwa hatua gani? Labda hili limepelekea walimu kuona kwamba kumbe naweza nikaadhibu tu.
Mjengeko wa kijamii haukubaliani na adhabu za viboko, manake wengine wanasema kwamba viboko hasa vinaanza kwenye familia.
Ya, pengine bado hii ni mjadala mrefu na wa siku nyingi ambao unaendelea, na wakati mwingine mimi huwa nashindwa kujua tunachukua conclusion ya mjadala huu kutoka wapi. Ninatambua Labda mimi kwa umri wangu ambao ninaitwa Tanzania ni Muhenga, naweza nikakubaliana hilo kwamba malezi ndani ya jamii yamekuwa yanaendelezwa na viboko. Unaweza kumwona mama mzazi au baba mzazi anamwadhibu mtoto wake kwa kosa ambalo halikustahili adhabu ya aina hiyo inapotolewa. Kwa hiyo pengine naweza nikubaliane kwamba ndani ya jamii yetu bado kuna sehemu ya watu wanaodhani kwamba malezi ya viboko ni muhimu kumfanya mtoto aweze kureform.
Kansela Angela Merkel anamaliza ziara yake ya siku 3 barani Afrika kwa kuitembelea Nigeria. Lengo la ziara hiyo iliyomfikisha kabla ya hapo nchini Senegal na Ghana ni kushadidia juu ya umuhimu wa ushirikiano wa kiuchumi na pia kusaka njia kupambana na uhamiaji kinyume na sheria. Zaidi anasimulia Ummul Khair.
Kansela Merkel amepokelewa kwa heshima za kijeshi na mwenyeji wake Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari alipowasili mjini Abuja. Kansela Merkel amesifu umuhimu wa kiuchumi wa taifa hilo la Afrika Magharibi na kumsihi Rais Buhari ahakikishe uchaguzi unaokuja rais unakuwa huru na wa haki. Nigeria ni mojawapo wa mataifa muhimu barani Afrika, amesema Kansela Merkel. Koloni hilo la zamani la Uingereza lenye wakazi milioni 190 ni mshirika wa pili mkubwa wa kiuchumi wa Ujerumani katika kanda ya Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Kansela amesifu pia mchango wa Nigeria katika kulinda hali ya utulivu katika eneo hilo. Serikali kuu ya Ujerumani inafuatilizia kwa makini maendeleo ya kiuchumi na kisiasa ya Nigeria ambayo ndio kwanza imeanza kujikwamua toka mzozo mkubwa kabisa wa kiuchumi. Kansela Angela Merkel ameahidi ushirikiano wa kiuchumi pamoja na Nigeria utapanuliwa na kuingiza pia sekta ya kilimo. Pembezoni mwa ziara ya Kansela Merkel mjini Abuja, mikataba mitatu ya ushirikiano wa kiuchumi kati ya Ujerumani na Nigeria imetiwa saini. Hali ya utulivu na utawala bora ndio masharti muhimu yanayotangulizwa mbele na makampuni ya Ujerumani, amesema Kansela Merkel. Kuhusu uchaguzi wa rais uliopangwa kuitishwa Februari mwakani, Kansela Angela Merkel amesisitiza, na hapa tunanukuu, vijana watarejesha imani kwa nchi yao ikiwa hali ya uwazi itatawala, ikiwa rushwa itapigwa vita na kama uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Mwisho wa kumnukuu. Mwishoni mwa ziara yake ya siku 3 katika nchi tatu za Afrika, Kansela Merkel amezungumza na waandishi wa habari mjini Abuja na kuelezea matokeo ya ziara hiyo.
Katika kila nchi kati ya hizo tatu viongozi wana mtazamo bayana kuhusu mustakabali wa nchi yao. Hilo limedhihirika kutokana na mazungumzo tuliyokuwa nayo, kila mmoja na matarajio yake kuhusu sekta gani kuendeleza ushirikiano. Wote ni washirika imara, na iwe Senegal, Ghana au Nigeria, na wote wanataka kuendeleza biashara. Kwa hivyo tunashindana kibiashara na mataifa mengine.
Sind wir in einem Wettbewerb natürlich mit anderen Ländern.
Sawa na alivyotamka nchini Senegal na Ghana, mjini Abuja pia Kansela Merkel amezungumzia uwezekano wa kurahisisha njia za uhamiaji halali kwa wanafunzi kupatiwa msaada kuja kupata mafunzo nchini Ujerumani. Amekumbusha wanafunzi 1200 wa Nigeria wanasoma wakati huu tulionao nchini Ujerumani.
Ni ripoti yake Ummul Khair kuhusu ziara ya kansela wa Ujerumani Angela Merkel barani Afrika. Katika mji wa mashariki mwa Ujerumani wa Chemnitz kumezuka wimbi la maandamano ya chuki dhidi ya wageni ya makundi ya siasa kali za mrengo wa kulia walio na hasira kutokana na kuuliwa kwa Mjerumani na wakimbizi wawili. Nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa wa hapa Ujerumani akiwa mjini Potsdam, Bwana Salim Abdallah Mzee, na kwanza nilitaka kujua maandamano haya yana maana gani kwa wageni.
Kwa wageni bila shaka lazima waogope na inatisha. Yanatisha kwa sababu hasa hakuna sababu ya kufanya maandamano ya chuki kama hizi kuhaisa wageni ambao kosa lao halipo isipokuwa ni kwamba wako pale tu. Kwa hivyo bila shaka wanaogopa, na hao wanafanya maandamano haya kuendeleza ile siasa yao ya kuchukia wageni popote pale walipo. Sema kule wamepata rutuba ya kwamba watu wa kule bado wanazo zile chuki.
Na kwa nini unahisi majimbo ya mashariki mwa Ujerumani yanatajwa kuelemea zaidi katika siasa za mrengo wa kulia na kuwa na Chuki dhidi ya wageni?
Kwa sababu wanahisi kwamba wao wako nyuma, wametupwa na ndugu zao kutoka Ujerumani ya Magharibi. Wanajihisi wao ni kama wananchi wa daraja la pili. Sasa wao wakijihisi vile, hii ni suala ambalo halina, sio la kisiasa, hili ni suala la kisaikolojia. Lakini maadamu wanajihisi kwamba wao wako daraja la pili, sasa wanawatafuta watu wengine wepo kuwabagua wao kwa dharau. Dharau hasa ndio mwanzo wake. Sasa kuna watu wanasema kwamba itabidi wafunzwe, wapate mafunzo, nafahamu, kwa sababu inavyoonyesha baada ya kuungana nchi mbili, sehemu za Ujerumani ya Magharibi zilichukuliwa tu kwamba zitabadilika, wananchi watabadilika, kwamba watachukua mfano ule ule uliopo sehemu ya Ujerumani ya Magharibi, lakini sio kweli. Wale wamebakia vile vile kutokana na ule utawala wa kikomunisti uliokuwa unadidimiza na unawakandamiza. Mwisho wake inakuwa sasa hivi wanajihisi kwamba wanaweza kufanya watakacho au kusema watakalo, ambalo zamani walikuwa hawawezi. Ule uhuru wote waliopata wanautumia ule kwa sasa hivi kuwageukia wageni.
Na kwa nini hizi hisia zimekithiri hivi sasa?
Zimekithiri sasa kwa sababu ya vitu viwili, kwamba imekuja ile Pegida ambayo ile imekuja imeleta nani chuki dhidi ya wageni walio Waislamu, chuki dhidi ya dini ya Kiislamu, kwamba wao wanahisi zile nchi za Kiislamu ni maadui zao, na wanasahau kwamba balaa lote lililotokea huko Iraq na Syria linatokana na nguvu za nchi za Ulaya za kuziingilia nchi zile, lakini ndio imekuja hivyo. Jambo la pili ni kupata nguvu kwa hiki chama cha AfD, Alternative for Deutschland, kimwatia moyo wale waliokuwa bado wakijificha chini kwa chini kwamba hawatoi zile hisia zao za chuki dhidi ya wageni. Hiki chama kimwapa fursa waseme watakacho, si mbaya hii, kwa sababu itakuwa lazima tujue, si watu wajue nchi hizi za nani Ujerumani Mashariki sasa hivi kuna watu wanachuki na wanaochukia wageni. Kwa hivyo jambo hili lilikuwa halina haja ya kufishwa tena. Sasa ndo linajulikana. Sasa inategemea serikali itafanya nini kusuluhisha au kulibadilisha hili jambo au labda kusaidia wananchi ili waweze kuendelea, kwa sababu waweze kuacha hizi chuki, kwa sababu ikiwa wanaendelea nazo hizi itakuwa vile vile watoto wao wanazirithi walioranda majiani ni vijana, si watu wazima, hawajui komunisti, lakini inavyoonyesha kwamba hizi chuki wamezisoma nyumbani.
Kwa mtazamo wako, unahisi Ujerumani inaanza kuwa sio salama tena kwa wageni?
Kwa hakika, hasa sehemu za mashariki inaanza sio salama. Mimi nahisi hivyo, ni hisia zangu. Wajerumani wenyewe, serikali pia inakataa kwamba sio hivyo, lakini sasa ikiwa watu wanapita majiani, watu 8,000 wanapita majiani kuwasaka wageni, sasa kuna salama gani?
Wewe binafsi kama mgeni Ujerumani, unahisi maisha yako yako hatarini?
Bila shaka, bila shaka, kwa sababu hujui hizo, unaweza mtu unakwenda majiani, unakwenda pahali, unakwenda kwa daktari, unakwenda watembezi, anaweza akatokea mtu akaanza chuki, akaanza kuzunguka, sio?
Msikilizaji, huyo alikuwa ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa wa hapa Ujerumani, Bwana Salim Abdallah Mzee, kama nilivyozungumza naye juu ya hali ilivyo huko mjini Chemnitz.
It's an African one. Yeah.
Beats by Mzo.
Yeah, me I like it. Sauti Sol. This my African hands, them gon' love you.
Msikilizaji, kaa tayari kusikiliza ujumbe uliotutumia studioni, na naanza katika ukurasa wetu wa Facebook wa DW Kiswahili, ambapo Solomon Njiku wa Nzega, Tanzania, anasema kumzuia Bobi Wine kwenda nje ya nchi kwenye matibabu naona kama kumnyima haki yake, maana tulisikia ana matatizo ya figo, pengine alikuwa anaenda kutibiwa. Sulesule wa Manyara, Tanzania, anasema jamani, huyu mwalimu aliyetoa adhabu kwa mwanafunzi na kumsababisha kifo sijui ni mtu wa aina gani. Naiomba serikali imchukulie hatua kali bila kusita, na ikibidi aachishwe kazi mara moja ili tabia hii ikome kutorudiwa na mtu wa aina yoyote. Mimwani Kenneth wa Bukoba, Tanzania, anasema kila la heri Kansela Angela Merkel katika ziara yako huko Nigeria. Mungu akuongoze ili iwe na tija.
Nowhere be like Africa, nowhere be like home. Biko weru ya wayo.
Amedius Agos kutoka Kilimanjaro, Tanzania, anasema kwa upande wangu mimi naona adhabu ya viboko iwepo, lakini kwa kiasi na sio kumchapa mtoto hadi kumuumiza kiasi hicho. Sylvester Francisco wa Muleba, Tanzania, anasema polisi nchini Uganda mwachie mwanamuziki na mbunge wa upinzani aende kokote anapotaka, apate matibabu aweze kunusuru uhai wake. Msikilizaji, na hapa ndio inakamilisha awamu ya kwanza ya kukusomea ujumbe uliotutumia studioni. Baadaye tena tutapata fursa nyingine.
Na kama umekuja ku break down, umekuja ku get down.
Kuja ku take chance, hakuna matata eh. Kama umekuja kulipa la kupiga densi oh. Hapo ulipo kata kiuno yo, yo,
Anywhere you go, London, USA, nowhere be like Africa, nowhere be like home. Anywhere you go, New York, Chicago, nowhere be like Africa, nowhere be like home.
Wakati sasa umefika wa kuzisikiliza makala tulizokuandalia jioni hii.
Deutsche Welle, MtuNaMazingira.
Maeneo mengi ya Kenya yamekuwa yakishuhudia utekelezaji wa shughuli za kilimo na ujenzi kiholela. Shughuli hizi mara nyingi zimekuwa zikifanyika mahala ambapo hazistahili kutekelezwa na hivyo kuzua matatizo ya kimazingira. Wataalamu wanasema hii ndiyo chanzo cha mizozo kati ya binadamu na wanyama na hata kuathirika kwa mazingira. Sasa, ili kuepusha matumizi ovyo ya ardhi, wataalamu wameanzisha utekelezaji wa mpango wa matumizi ya ardhi, kwa lugha ya kitaalamu spatial planning. Ungana nasi kwenye makala haya leo tunapoangazia kusudio la Kenya kuanzisha utekelezaji wa mpango huu wa matumizi ya ardhi na manufaa yake kwa uhifadhi wa mazingira. Karibu, mimi ni BanaDemaranga.
Utapata mlima zetu hazina miti. Tumesema tutapanda miti wapi, miti ambazo zinafaa kupandwa kwa chemichemi za maji.
Mtaalamu wa mazingira katika sehemu ya Bomet akielezea manufaa ya kuwa na mpangilio wa matumizi ya ardhi. Kaunti ya Bomet ni mojawapo wa maeneo ambayo yameanza kuratibu matumizi ya ardhi ili kuhakikisha mazingira yanalindwa. Sehemu hii iliyo hifadhi ya misitu muhimu nchini Kenya imekuwa ikiharibiwa kutokana na ukosefu wa mpango maalum wa ujenzi wa makazi na shughuli za kilimo. Mkurugenzi wa mazingira katika kaunti ya Bomet, Paul Maritim, anasema mpango huu wa matumizi ya ardhi katika sehemu hii ya Bomet ni wa kipindi cha miaka 10 na inatarajiwa kupanga maendeleo yanayotekelezwa kwa ardhi. Mpango wa ardhi, kulingana na mkurugenzi huyo wa mazingira, utasaidia kusimamia rasilimali kama mito na hata milima, jinsi anavyofafanua Paul Maritim.
Vile maendeleo itafanywa kwa muda ambao iko mbele, itatuambia tutafanya nini mahali gani na tutafanyaje, nani watafanya, ndio tusikuwe na maendeleo ambao haijapangwa. Tumeongea maneno ya mito, milima na tumeratibu vitu ambayo tutafanya kwa hiyo ya miaka 10 inayokuja. Tumeratibu pia mpango ambao tutafanya ili kuzuia mmomonyoko wa udongo na uharibifu wa mito zetu.
Anasema kila eneo linaweza kuandaa mpango wake kulingana na ardhi walionayo na rasilimali zao. Sehemu ya Bomet imezindua maabara ya teknolojia ya kisasa ya ramani na hata data za rasilimali zilizoko katika kaunti hiyo, mahali zilizoko rasilimali hizo, ukubwa au idadi yake, kwa mfano urefu wa mto, maji yaliyopo kwenye mto huo na takwimu nyingine kuhusu rasilimali hizo. Kwenye maabara hiyo, mtu anabonyeza kwenye kompyuta na kujifahamisha kuhusu takwimu hizo. Kuanzishwa kwa mpango wa matumizi ya ardhi kunatarajiwa kuleta maendeleo endelevu na kutunza mazingira. Baadhi ya masuala muhimu yanayoangaziwa kwenye mpango huu ni jinsi ya kuzuia uvamizi wa mbuga ambapo kuna wanyama pori na misitu, maeneo chepechepe na pia kuzuia ujenzi wa miji kiholela. Wataalamu hawa wa mazingira wanasema kuidhinishwa kwa mpango huu hapa Kenya kunaenda sambamba na matakwa ya katiba ya Kenya katika ibara ya 260. Naye Zakari Kimutai Maritim, meneja wa shughuli za upangaji hapa Kenya katika shirika la mazingira la WWF, anaeleza kuwa mpango huu wa ardhi ni eneo au nafasi ya ardhi iliyopo katika sehemu fulani na jinsi mtu anaweza kugawanya ardhi yake kwa matumizi. Huyu hapa mtaalamu huyo kutoka shirika hilo la mazingira akifafanua zaidi.
Ujue basi tutatumia haya katika uhifadhi wa mazingira, tutatumia hii nafasi ama hili eneo katika ukulima, lile eneo litakuwa eneo la uvuvi, kama ni ziwa, utakuwa umepanga sehemu hizo zote, ujue maeneo yako yatakuwa yanatumika kivipi.
Imekuwa ikifanyika, lakini sheria haijatiliwa maanani kabisa. Ukiangalia katika wizara zetu za ardhi, kuna ramani nyingi sana za huo mpangilio wa matumizi ya ardhi ya miaka ya zamani. Hata wakati wa ukoloni walikuwa wamechora ramani ya vile ardhi inapashwa kutumika, lakini baadaye ikawa sasa hakuna utekelezaji.
Anasema ardhi pia inajumlisha eneo la maji na hata eneo la angani. Mbali na kuwa na mpango wa ardhi wa kitaifa, kaunti mbalimbali zinafaa kuwa na mpango wake kulingana na rasilimali walizonazo. Kulingana na mtaalamu huyu kutoka shirika hilo la mazingira la WWF, mpango huu wa ardhi umekuwepo, lakini sheria haijakuwa ikizingatiwa na hivyo mpango huu haujakuwa ukitekelezwa. Zakari Kimutai Maritim anasema wanasisitiza kutekelezwa kwa mpango huu kwani sasa idadi ya watu imeongezeka na hivyo kuna haja ya kuwa na utaratibu wa kufanya miradi ya maendeleo na kuhifadhi mazingira kama anavyofafanua.
Rasilimali zinaendelea kuwa chache. Pia tunaona kuwa kuna maendeleo nyingi ambayo zinakuja, na bila mpangilio haya maendeleo yatafanyika kwa kiwango cha kuwa haitakuwa rahisi kuhifadhi sehemu ambazo zinatuletea manufaa zaidi kama mazingira yetu. Kwa hivyo lazima tutunze mazingira kwa kuhifadhi sehemu hizo kutumia mipangilio ya matumizi ya ardhi. Tukiwacha tu maendeleo ya kuwe bila mpangilio, utakuta miji imejengwa kwenye sehemu za kilimo, au utakuta sehemu za uhifadhi wa mazingira zimelimwa, sehemu za misitu zimelimwa, sehemu za misitu zimechimbwa, chemichemi za maji zimechimbwa, zimeharibiwa. Kutakuwa na jangwa, hakutakuwa na maji, hakutakuwa na mvua.
Aidha, mpango huu utawezesha kuepuka majanga kama mafuriko na hata kuhakikisha wanadamu na wanyamapori wanaishi bila mizozo. Kulingana naye, hapa Kenya miji mingi imejengwa mahali kilimo na ufugaji wa mifugo inastahili kufanyika na hivyo kusababisha uhaba wa chakula. Sasa anasema kutakuwa na uhifadhi misitu, chemichemi za maji na viwanda vitajengwa mahali vinastahili kuwa. Afisa huyo anasema Lamu ndiyo kaunti ya kwanza kupitisha sheria ya mipangilio ya ardhi na hivyo ni hatua muhimu katika uhifadhi wa rasilimali zao licha kuwa imetambulika na Umoja wa Mataifa kama eneo la uhifadhi. Kitisho kikubwa cha mazingira ya Lamu ni utekelezaji wa mradi mkubwa wa muundombinu unaojumuisha barabara, bomba la usafirishaji wa mafuta na reli ya kisasa kati ya Kenya, Sudan Kusini na Ethiopia unaofahamika kama LAPSSET. Bwana Zakari Maritim anasema mradi huu unaoanzia kaunti hiyo ya Lamu, huenda sasa sheria hii iliyopitishwa Lamu ikasaidia uhifadhi wa rasilimali muhimu za eneo hilo kama anavyoelezea.
Kama Lamu wangechelewa kupitisha hiyo mradi, ingeweza kufanyika kwa njia yenye ingeharibu sana mazingira ya Lamu na ingekuwa shida sana kuja kubadilisha hali baadaye. Na hiyo County Spatial Plan imeonyesha vizuri vile LAPSSET itaenda na vile itaweza kukwepa sehemu za uhifadhi wa mazingira, sehemu ambazo ni za muhimu sana. Itakuwa na barabara, lami, usafirishaji wa mafuta na pia itakuwa na reli pia hapo mita 500 kwa hiyo miradi yote ikielekea Sudan Kusini na pia nchi ya Ethiopia.
Mradi wa nishati kutokana na makaa ya mawe ambao pia umetajwa na wataalamu hao kuwa hatari kwa mazingira kama bahari na hata kuathiri wavuvi, anasema mpango huo wa ardhi utasaidia waratibu wa mradi huo kupanga upya ujenzi wa kiwanda hicho. Mpangilio wa ardhi katika kaunti ya Lamu uligharimu shilingi milioni 90 za Kenya, huku ule wa Bomet ukigharimu bei nafuu, kwani walitumia idara zote za serikali katika kutekeleza mpangilio huo, ikiwemo Tume ya Kitaifa ya Ardhi na mashirika mengine ya misitu na wanyama. Lamu ni mojawapo ya maeneo ya pwani nchini Kenya yaliyobakia na misitu. Omar Mohamed Elmawi wa shirika la Decolonize anasema mkakati huu ambao utakuwa ukifanya kazi kuanzia mwaka 2016 hadi 2026, anasema uzuri wa mkakati huu ni wa kisheria na ukiukaji wake huenda mtu akashtakiwa kama anavyofafanua Elmawi.
Kwa hivyo sasa hii tunajaribu kuhakikisha kwamba tunazungumza na wale ambao wameingia wapya watambue kwamba jambo hili si ati wako na njia ya kulikingiuka, kwa sababu ni serikali imeshakubaliana kwamba kwa miaka 10 hiyo ndio njia ambayo watatumia kuhakikisha kwamba ardhi inafanyiwa kazi. Hili jambo hili ni uzuri kwa sababu sasa kila mtu anajua ardhi katika Lamu itatumika sehemu gani, itatumika katika kitu gani. Kwa hivyo utaona kwamba hakuna jambo la lile kupata watu wanajenga viwanda katika sehemu ambazo wengine wanaishi ama kupata sehemu ambazo zinafaa kutumika kwa ukulima, unapata watu wanakuja kufanya mambo mengine tofauti.
Mpango huu wa matumizi ya ardhi utawezesha sehemu mbalimbali kufahamu rasilimali zao na kwamba hawataweza kulaghaiwa. Bila shaka mpango huu utasaidia sana uhifadhi wa mazingira. Hadi wakati mwingine, mimi ni BanaDemaranga, kwa heri.
DW Mabadiliko katika kuletea mtazamo mpya wa uboreshaji wa matangazo yetu kuanzia tarehe 4 mwezi wa 9 utasikia vitambulisho vyote vipya.
DW KinagaUbaga. DW Vijana Mchaka Mchaka.
Nikukumbushe tu msikilizaji kwamba
DW tunavuma kwa kishindo.
Deutsche Welle KinagaUbaga.
Karibu tena mpenzi msikilizaji kwenye KinagaUbaga, nami ni MohammedKhelef. Leo tunaangazia nchini Tanzania kwenye sekta ya uchumi na uwekezaji. Tangu utawala wa Rais John Pombe Magufuli uanze, umekuwa ukiweka msisitizo katika kuvutia uwekezaji na pia kupambana na matatizo ambayo yanafanya ukuaji wa uchumi uwe mdogo au usiwepo kabisa, na mojawapo ni kuimarisha taasisi zake katika masuala ya uwekezaji, ikiwemo kituo cha uwekezaji cha nchi hiyo TIC, Tanzania Investment Center. Na hapa leo tumemwalika Bwana Geoffrey Mwambi ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho kuzungumzia mambo kadhaa yanayohusu uwekezaji nchini Tanzania hivi sasa na kutathmini yale ambayo yanaendelea katika eneo hili la uchumi. Karibu sana Bwana Mwambi.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana.
Naam, mara ya mwisho tulipozungumza nawe ukiwa hapa nchini Ujerumani katika mkutano wa kuvutia wawekezaji, ulitaja kuhusu kile ambacho kinaitwa kituo kimoja kwa ajili ya wawekezaji, One Stop Shop, ambapo mwekezaji akija anaweza kupata kila kitu na kwa hivyo kufanya mchakato wa kuwekeza ukawa rahisi. Kutoka muda ambao tumezungumza mpaka sasa, hali unatathmini je?
Ya, tunashukuru sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kwamba kituo cha uwekezaji kimefanya maboresho makubwa sana katika utendaji wake, na hii ni katika kuhakikisha kwamba wawekezaji wanajihisi kwamba ni muhimu sana kama ambavyo serikali ya awamu ya tano inaonyesha, lakini pia msisitizo ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anauweka kila siku, Dr. John Pombe Magufuli, kwamba angependa kuwa na kujenga uchumi mkubwa ambao utatupelekea kufikia uchumi wa kati mwaka 2025, lakini uchumi huo mkubwa uendeshwe na viwanda ili kutengeneza moja, uhakika zaidi wa shughuli za maendeleo, kwa sababu kiwanda kikiwepo hakiwezi kufanya kazi kwa mwaka mmoja miwili alafu kikatoka. Kwa hiyo kitakuwepo kwa muda mrefu zaidi. Lakini la pili ni kwamba hivi viwanda vinatengeneza soko la moja kwa moja la bidhaa za kilimo ambazo kwa kiasi kikubwa Watanzania zaidi ya 75% wanategemea maisha yao kwa shughuli za kilimo moja kwa moja au isivyo moja kwa moja. Lakini la tatu ni kwamba viwanda vingi vinaleta teknolojia ya hali ya juu, teknolojia ya kisasa ili kuweza kuzalisha bidhaa ambazo zitaweza kukimbizana kwenye soko la dunia na kuweza kupata bei nzuri.
Kidogo Bwana Mwambe hapo naomba ruhusu nikuulize hili, maanake umetaja viwanda tangu mwanzo mpaka mwisho wa kauli yako. Tafsiri ya kiwanda hasa kwa mazingira Tanzania ni kipi?
Kiwanda ni mfumo ambao upo katika uzalishaji wa bidhaa ambao unaitoa bidhaa kutoka aina moja ya mfumo uliokuwepo kwenda kwenye aina ya pili ya mfumo au aina ya juu ya mfumo.
Ile status ya product.
Nimekuuliza suala hilo kwa sababu katika siku za karibuni kumekuwa kumetajwa kwamba ndani ya kipindi hiki cha utawala wa Rais Magufuli tayari viwanda zaidi ya 3,000 vimeanzishwa na wengine wanadhihaki, wanasema kwamba mbona havionekani viwanda vyenyewe. Ndio maana nikataka kujua kwamba kwako ama kwenu kiwanda hasa ni kitu gani?
Ni maneno ambayo yanazungumzwa tu, lakini nchi yetu ni kubwa sana. Huyu anayezungumza kwamba hawavioni hivyo viwanda, sijui kama amefika Rukwa, amefika Mtwara, amefika Tanga, amefika Kagera, amefika sijui. Lakini viwanda pia viko vya ngazi mbalimbali. Kuna viwanda vidogo, kuna viwanda tunaita viwanda vidogo vidogo ambavyo SIDO na watu wengine wanafanya, lakini kuna viwanda vidogo ambavyo vinaajiri watu chini ya watu 10, lakini kuna viwanda vya vidogo vya kati ambavyo vinaajiri watu kati ya 50 mpaka kati ya 10 mpaka 50. Kuna viwanda vingine vya kati vina watu kuanzia 50 mpaka 100 na nini. Kuna viwanda vikubwa. Kwa hiyo labda watu wanatamani kuona kwamba kikiitwa kiwanda lazima iwe ni kiwanda kikubwa kama cha Dangote kinachozalisha simenti, au kiwanda kikubwa kama cha TBL. Sasa hivyo ni viwanda, nasema ni viwanda vikubwa vya kimkakati, ni vikubwa mno.
Naam, turudi sasa kwenye suala hili la kituo kimoja cha uwekezaji, kwa maana ya kusema kwamba je, ni kweli ninapotua hapo Tanzania hivi sasa nikasema kwamba nataka kuanzisha mradi wangu, ninazo nyaraka, ninazo fedha za kutosha za uanzishaji mradi wangu, wiki ijayo nitakuwa niko kazini tayari?
Nashukuru kabisa ndugu mtangazaji. Mimi nilipofika nilikuta huko utaratibu wa wawekezaji kuja TIC na kuweza kupata huduma kutoka kwenye mahali pamoja. Nilikuta utaratibu, lakini tulichokifanya ni kuimarisha huu utaratibu kwa sababu ilikuwa inahitaji taasisi zote zile za msingi kuanzia kwenye kupata leseni, kuanzia kwenye kupata cheti cha kampuni, hii certificate of incorporation ambayo inapatikana na wakala wa usajili wa makampuni BRELA. Ni kwamba badala ya kwenda BRELA basi mwekezaji aje moja kwa moja TIC, maafisa wa BRELA wako pale. Alafu kusajiliwa ili awe ni mlipa kodi wanasajiliwa na kituo na mamlaka ya kodi Tanzania TRA. Bahati nzuri TRA maafisa wako pale kwangu kwenye kituo cha uwekezaji. Lakini pia na ukitaka leseni mbalimbali sasa baada ya kusajili kampuni yako, na leseni zote zinapatikana kupitia kituo cha uwekezaji. Ukitaka kama mtu wa nje anahitaji hati ya kuishi nchini kwetu, ninao maafisa wengi wa zaidi ya watano wa uhamiaji ambao wanatoa vibali vyote pale kituo cha uwekezaji. Huna haja ya kwenda uhamiaji kwenda kupata hivi vibali.
Naam, na sasa swali linakuja hapa kwamba je, huu mchanganuo ambao umeutaja wa taasisi ambazo zipo ndani ya kituo kimoja cha uwekezaji upo nchi nzima au ni vile vile kwamba lazima mtu akitaka kuwekeza kama hivyo, ingawa atakuta one stop shop, lakini ataikuta Dar peke yake, Dar es Salaam peke yake?
Kuna mambo mawili. La kwanza ni kwamba niliamua kuongeza kuwafikia watu wetu, wananchi wetu, wawekezaji kule waliko kwa kuongeza ofisi za kituo cha uwekezaji. Kwa hiyo tumeweka ofisi mpya kuanzia mwezi Aprili mwaka huu, mwaka 2018. Ofisi mpya tumeweka Mtwara kwa ajili ya kanda ya kusini yote, kuwahudumia wawekezaji wote kanda ya kusini. Tumeweka ofisi mpya Kigoma kwa ajili ya kanda ya kaskazini. Tumeimarisha ofisi ya Dodoma. Tumeimarisha ofisi yetu ya Mbeya kwa ajili ya kanda nyanda za juu kusini. Ofisi yetu ya Mwanza, ya Moshi kwa ajili ya kanda ya kaskazini, pamoja na Dar es Salaam pia tumefungua ofisi mpya kuhakikisha kwamba wawekezaji wa Pwani, mkoa wa Pwani na Dar es Salaam wote wanahudumiwa kwenye eneo moja.
Labda swala la mwisho kabisa, katika siku za karibuni vyombo vya habari vya Tanzania hapo vimekuwa vikiripoti matukio ya wawekezaji kuvamiwa na mamlaka za nchi ama kama ni serikali za wilaya au serikali za mikoa katika maeneo ya uwekezaji na kuoneshwa hadharani, wakati mwingine kwa kile ambacho kinaonekana wakidhalilishwa. Je, hatua hii haioni kwamba inarudisha nyuma jitihada zenu nyinyi za kuwavutia wawekezaji?
Kwanza tu huwa tunasisitiza siku zote, mwekezaji yoyote kama ni Mtanzania awe na uzalendo na utanzania wake. Kwa hiyo ahakikishe kwamba anafanya shughuli zake kulingana kwa mujibu wa sheria. Kama ni kodi alipe kodi zote, kama ni bidhaa azalishe bidhaa ambazo zinakidhi ubora, kama ni wafanyakazi asiwanyanyase wafanyakazi. Wawekezaji wetu wa nje hivyo hivyo, kama ambavyo wanaheshimu sheria kwenye nchi zao, wahakikishe pia kwamba wanaheshimu sheria kwenye nchi yetu. Lakini la pili ambalo ni la muhimu sana kwa upande wetu sisi sasa, Ni jukumu letu sisi serikali kuijenga sekta binafsi ya Tanzania. Sekta binafsi ya Tanzania bado haijaweza kubeba jukumu la kuendesha uchumi wa Tanzania. Tuliingia, tumechelewa kwenye kuingia kwenye uchumi wa soko. Tumeingia miaka ya 86 baada ya kufanya marekebisho ya kisera, na hasa sasa mwaka 92 ndio tumeanza kutengeneza sekta binafsi. Ni mpya sana ukilinganisha na nchi za wenzetu ambazo wameanza tangu siku nyingi. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuilea sekta binafsi. Pale ambapo kuna mwekezaji, mfanyabiashara ana mapungufu yoyote ile, mamlaka sahihi zipo. Mimi ombi langu siku zote kwamba mamlaka sahihi zitumike kuweza kuongea na wawekezaji, na sisi kituo cha uwekezaji tushirikishwe ili tuhakikishe kwamba zile taratibu ambazo zimekiukwa na mwekezaji zinashughulikiwa.
Naam, ni kushukuru tena Bwana Geoffrey Mwambi, mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji Tanzania TIC, kwa kuwa nasi hapa kwenye KinagaUbaga. Asante sana kabisa.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam, nikushukuru pia mpenzi msikilizaji kwa kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Naitwa MohammedKhelef na kwaheri hadi mara nyingine.
Na msikilizaji, na sasa na kupeleka upande wa pili wa studio ambapo John Juma yuko tayari kabisa kukupa HabariZaAfrika.
Deutsche Welle. HabariZaAfrika.
Kampala. Maandamano yamezuka Kampala, ambao ni mji mkuu wa Uganda, kufuatia hatua ya polisi kumzuia kiongozi ambaye pia ni mwanamuziki aliyegeuka mwanasiasa wa upinzani Bobi Wine kusafiri Marekani kwa matibabu baada ya madai kuwa alipigwa. Mbunge mwenzake Francis Zaake naye amezuiliwa kuelekea India kwa matibabu. Maandamano ya kupinga hatua ya wabunge hao kuzuiliwa yamefanyika sehemu tofauti tofauti mjini Kampala, huku waandamanaji wakichoma magurudumu na kuziba barabara. Polisi imesema maandamano hayo yamedhibitiwa. Bobi Wine ambaye jina lake kamili ni Kyagulanyi Ssentamu alizuiliwa katika uwanja wa ndege wa Entebbe. Hatua ya polisi imechochea mvutano wa kisiasa kati ya serikali ya rais wa muda mrefu Yoweri Museveni na kizazi cha sasa kinachohofia Rais Museveni anataka kutawala zaidi baada ya kuwa madarakani kwa miaka 32. Dar es Salaam. Kifo cha hivi karibuni cha kijana ambaye familia inadai alipigwa hadi kufa na mwalimu wake kwa madai ya kuiba kimezusha mjadala kuhusu adhabu kwa wanafunzi shuleni. Chama cha waandishi habari wanawake nchini Tanzania ambacho kinafahamika kwa kutetea haki za binadamu leo kimelaani kisa hicho na kukitaja kuwa cha kikatili na kinyama. Kimeongeza kuwa kinatumai mauaji yanayotokea shuleni hayatarudiwa. Sperius Eradius mwenye umri wa miaka 13 na aliyekuwa mwanafunzi katika shule ya msingi aliaga dunia tarehe 27 Agosti katika mkoa wa Kagera siku chache baada ya kupigwa na mwalimu aliyemshuku kuiba pochi ya mwalimu mwenzake. Chama hicho kimetaja kisa kingine cha mwaka 2016 ambapo msichana alilazimishwa kuvua chupi kabla ya kuchapwa viboko na walimu wanne, mmoja baada ya mwingine. Familia ilikataa kuuzika mwili wa mtoto wao hadi maafisa walipomtia mbaroni mwalimu na kumsimamisha kazi mwalimu mkuu. Kifo cha mwanafunzi huyo kimezusha ghadhabu na mjadala kuhusu adhabu kwa wanafunzi nchini Tanzania. Abuja. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel anakamilisha ziara yake ya siku 3 Afrika Magharibi leo, ambapo amefanya mkutano na mwenyeji wake Rais Muhammadu Buhari nchini Nigeria, huku suala la uhamiaji likipewa kipaumbele kwenye ziara hiyo. Merkel ameandamana na wakurugenzi wakuu wa kampuni za Ujerumani katika nchi za Senegal na Ghana, mbili kati ya nchi zenye kasi kubwa ya ukuaji wa kiuchumi barani Afrika. Akiwa Nigeria ambako anahitimisha ziara yake, Merkel ameahidi kuimarisha ushirikiano kiuchumi na Nigeria. Merkel amesema wamekubaliana kuanzisha kiwanda cha kuunda magari nchini Nigeria na kampuni ya Volkswagen. Lengo la ziara ya Merkel lilikuwa kuimarisha uwekezaji katika eneo hilo ambalo sehemu kubwa ya wahamiaji wa Afrika hutokea kuelekea Ulaya. Nairobi. Wanasayansi wamesema kuwa watoto milioni 5 barani Afrika walifariki katika kipindi cha miaka 20 kutokana na magonjwa yanayoweza kuzuilika kwa sababu machafuko yaliwazuia kupata huduma za matibabu na maji safi. Utafiti uliochapishwa katika jarida la kiafya la The Lancet umeonyesha kuwa machafuko katika nchi kama Nigeria na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yalichangia vifo vya hadi watoto milioni 5 walio chini ya umri wa miaka 5 kati ya mwaka 1995 na 2015.
Aliyekuwa mkuu wa utafiti huo Eran Ben-David kutoka chuo kikuu cha Stanford amesema kupitia taarifa kuwa machafuko yanaonekana kuongeza hatari ya vifo na kulemaza watoto katika maeneo makubwa na kwa miaka mingi hata baada ya vita kumalizika. Athari za vita husababisha misururu ya maafa mabaya yasiyo ya moja kwa moja kwa jamii kama kutodhibitiwa kwa maradhi yanayoweza kuzuilika, utapiamlo, maradhi ya kuambukizwa na kuvurugwa kwa huduma muhimu kama ya maji, usafi na msaada wa kiafya kwa wajawazito. Bujumbura. Uchumi wa Burundi umeathirika vibaya kufuatia utata wa kisiasa wa miaka mitatu ambao umefuta mafanikio yaliyokuwa yamepatikana. Hayo yamesemwa leo na shirika la kimataifa kushughulikia mizozo ICG. Taifa hilo la Afrika Mashariki lilitumbukia katika mzozo Aprili mwaka 2015 wakati Rais Pierre Nkurunziza alipotangaza kuwania urais kwa muhula wa tatu na kisha kuibuka mshindi, hatua iliyosababisha machafuko na watu 1200 wakauawa na zaidi ya 400,000 kuyakimbia makazi yao. Ripoti ya ICG imesema kufuatia mgogoro huo wa kisiasa na kiusalama, uchumi wa nchi hiyo umepata pigo na umedhoofika kwa kasi ya kutia wasiwasi, huku ufanisi uliopatikana katika sekta za kijamii baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vya miaka ya 2000 ukilemazwa. Mwisho wa taarifa za habari za Afrika.
Bang, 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 bang.
Msikilizaji, karibu katika awamu ya pili ya kukusomea ujumbe uliotutumia studioni kupitia nambari yetu ya WhatsApp. Mazuri Filimoni wa Mpanda, Katavi, Tanzania, anasema serikali ya Uganda, acheni kumnyanyasa Bobi Wine, mbona hamtendi haki kwa mwanamuziki wenu? Enyi Uganda, kwa nini mnataka kuleta machafuko yasiyo na ulazima? Anauliza Peter Mpima wa Pwani, Tanzania. Baraka Rabani wa Kigoma, Tanzania, anasema ni vyema wamwache Bobi Wine aende kwenye matibabu, wasiendelee kumshikilia, kwani wakiendelea kumzuia watasababisha ugonjwa kuongezeka. Paul Bahame Ndulu kutoka Kahama, Shinyanga, Tanzania, anasema serikali ya Uganda ingetumia busara na kumruhusu mbunge huyo Bobi Wine kwenda kutibiwa nje. Serikali ya Uganda imwachie Bobi Wine atafute matibabu ili aweze kupona, anasema Nasa Nungu wa Songea, Tanzania. Geoffrey Kayumba kutoka Msanzi Kati, wilaya ya Kalambo, Tanzania, anasema mwacheni Bobi Wine akatibiwe nje kama hapo Uganda imeshindikana.
You the boss my brain, oh. We know the watch Ben 10, oh. But we know na ojumo ojumo.
Lucas Isido wa Dar es Salaam, Tanzania, anasema binafsi hali ya vurugu inayoendelea nchini Uganda sifurahii. Hili suala la mwanamuziki Bobi Wine imekuwa kero. Serikali ya Uganda kupitia Rais Yoweri Museveni inapaswa kumaliza mzozo huu. Dr. Saidi Mfinanga wa Moshi, Tanzania, yeye anasema enyi waandamanaji huko Uganda, andamaneni mpaka kieleweke. Filbert Jonathan wa Kagera, Tanzania, anasema walimu wapunguze hasira wanapotoa adhabu ya viboko kwa wanafunzi. Nina imani madhara hayatakuwepo. Enyi wafuasi wa Bobi Wine huko Uganda, kuweni na subira katika wakati mpendwa wenu akitibiwa, anasema Ahmad Suvi safarini kurudi Dar es Salaam kutoka Dodoma, Tanzania. Na Paul Peter Johnson wa Nkasi, Rukwa, Tanzania, yeye anasema kuendelea kwa hayo maandamano kwenye huo mji wa Chemnitz huko nchini Ujerumani inaashiria taswira mbaya kwa kansela Bi Angela Merkel. Katika ukurasa wetu wa Facebook wa DW Kiswahili, Frank Nyunyu wa Njombe, Tanzania, anasema adhabu ya viboko kwa wanafunzi imepitwa na wakati. Kuna adhabu nyingi za kuwapa wanafunzi, lakini sio bakora. Elizabeth Daniel wa Mwanza, Tanzania, anasema adhabu ya viboko bado inatija tena sana, japo walimu wanatakiwa kupewa hata semina, sio kupiga kama mbuzi, kwa sababu kuna watoto wanashinda kiafya na pia mifupa yao bado haijakomaa. Msikilizaji, kwa ujumbe huo wa Elizabeth Daniel kutoka huko Mwanza, Tanzania, nasi ndio tunafikia mwisho wa matangazo haya jioni kutoka hapa DW Bonn. Hadi wakati mwingine, kwa heri.